Kwamba yeye anaishi, pundamilia anaishi kwenye nchi kame kame.
Okay.
Unaona point hiyo?
Ndiyo.
Wala asikii kilio chake msimami, hataki kusimamiwa.
Msimamizi.
Hiyo ndio sifa nani ya pundamitu, kwamba yeye anataka kuwa huru, anaishi katika nchi za nyika kame kame kabisa, na hataki msimamizi.
Okay. Ya pundamwitu.
Ndio sifa za Waarabu, ndio Ishmaeli.
Okay.
Mwarabu kumtawala ni ngumu, rafiki yangu. Sio maana hata hapo wanavyohangaika kila siku, ni vurugu kila siku.
Ndiyo.
Sasa hiyo ndio sifa ya Ishmaeli. Kwa kile kitu ambacho Ibrahimu alikiruhusu kikawepo, ndio kimeleta tatizo Mashariki ya Kati mpaka leo hivi.
Okay. Sawa. Tuendelee sasa. Ishmaeli habari yake ndio inaishia hapo au na yeye aliendelea? Kwa sababu tunajua ni Waarabu, babake wa Waarabu, hatujui hata hiyo babake wa Waarabu ilikujaje kujaje mpaka tukaanza kumuita Ishmaeli ni baba wa Waarabu.
Tutakuja hapo hapo.
Okay.
Sasa kwanza tuangalie uzao wake, si ndio?
Okay. Sawa.
Tufungue Mwanzo 25.
Okay.
Tuangalie uzao wake. Nimekali kwa kichwa uzao wake. Lakini sasa kabla tujaenda kwenye uzao wake, kwamba tunataka tusome kwamba kuna wazao wengine wa Ibrahim.
Ndio. Okay.
Tushapata Ishmaeli, tukapata Isaka.
Isaka, Ismaili, ndio.
Sasa Ishmaeli kashaondoka, kapewa kiriba cha maji na mkate, kabaki Isaka ndo kamiliki.
Ndio. Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Sasa Ibrahimu nini kilifanyika baada ya hapo? Mwanzo 25.
Okay.
Tusome hapo au nisome huko?
Sawa, nisomee hapo kama chafuno.
Ibrahimu alioa mke, mstari wa kwanza, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake anaitwa Ketura.
Okay.
Akamzalia Zimran, Yokshan, Medan, Midian, Ishbak na Sua.
Okay.
Umeona? Hawa Midian hao ndio wanakaa maeneo ya Uarabuni Mashariki. Kwa hiyo Waarabu tu si tu Ishmaeli. Tutakuja hapo.
Hao Mediani niliwahi kusoma walifanyiwa vitu vibaya sana.
Ulisoma nini?
Niliwahi kusoma Biblia walifanyiwa vitu vibaya sana na Waisraeli.
Tuendelee kusoma. Yokshan akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuru na Waletushi na Waleumi.
Okay.
Sasa turuke mbele kidogo.
Okay.
Mstari wa 5.
Ndio.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Okay.
Tuko pamoja yote?
Aliyokuwa nayo.
Sikia sasa. Lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kademu.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Nchi ya Kademu maana yake ni Eastland kwa English.
Ukitoa Ketura manake inaonekana Ibrahim alikuwa na watoto wengine tofauti na watoto wengine tofauti na Wasara na Waketura na Wahajiri.
Sasa kivipi sasa?
Si anasema hapo kuna wana wa Masuria.
Si ndo wana wa Masuria, si ndo hao huyo, ndo hao sita waliotajwa?
Watoto wa Ketura.
Yani iko hivi. Ajili hakuhesabiwa kama mke
Suria. Oh, mke
yani official.
wa Ibrahim.
Yaani ukisikia Suria ni yule mwanamke wa chini ya mke.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kuna maana kuna mke mkuu ambaye ni nani? Sara.
Sara
Tuko pamoja? Alafu baadaye kuna Ajiri pamoja na nani?
na Ketura.
Na Ketula. Hao ndio wake wa Ibrahim alikuwa ameoa.
Okay. Okay.
Sasa hao wana wa Masuria ambao ni watoto wa Ajiri ambao ni Ishmael pamoja na nani? Na wale sita.
Ndio.
Tuko pamoja?
Kina Mediani.
Akawapa zawadi.
Okay.
Tuko pamoja? Waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kademu. Kwa hiyo wakaenda upande wa nini? Wa mashariki. Sasa hapo ndo kuna kisa kiko hapo. Kwa kuna wana wa mashariki, alafu kuna mwana wa Kanani ambao ni Isaka na uzao wake.
Okay.
Tuko pamoja lakini sio nimekuacha kama unajenga hoja, jenga hoja.
Nakupata. Hapana, nakupata hapo, twende.
Hizi ndizo siku za miaka na si kwamba hapo Ishmaeli alikuwa yuko mbali.
Okay.
Watu wasema Ishmaeli alienda Maka, mimi siamini. Sawa? Maana kutoka Kanani mpaka Maka si mchezo. Ni kilomita nyingi sana pale, zaidi ya 1000.
Okay. Okay.
Sasa unataka kujua Ishmaeli alikuwa Maka, sikia hapa. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahim, mstari wa 7, alizoishi miaka 175.
Okay.
Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ismaili mwanawe wakamzika katika pango ya Makpela. Swali linakuja. Zamani kulikuwa hakuna simu.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Wewe tuchukue tu mfano hapa. Wewe uko Dar es Salaam.
Ndio.
Alafu mpaka Mwanza ni kilomita 1000 na kitu.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Tuchukue hakuna simu.
Ndio.
Babako amekufa Mwanza, wewe uko Dar es Salaam. Hiyo taarifa unaipataje? Na kuna gari.
Ni ngumu sana.
Ngumu sana muda mtu atembea hajanifikie.
Na punda au ngamia au farasi.
Na punda ndio. Au farasi. Ndio.
Na wako wanasafiri sana na ngamia sababu ya majangwa jangwa.
Na ngamia, okay.
Sasa niambie safari ya ngamia ni muda gani?
Lazima ni siku nyingi.
Si siku nyingi.
Ndio.
Huyo mtu hajaoza.
Hata wameshaoza.
Kwa maana hapa kuna utaratibu ambao Ismaili alikuwa yuko karibu. Sawa, ndio maana babake alivyokufa hata ile issue ya zawadi naye alikuwako.
Okay.
Si ni wana wa Masuria naye alikuwako. Naye akapewa nini?
Ndio.
Zawadi. Kwa hiyo point inakuja hapa, akaja akamzika nani? Babake na Isaka.
Ndio.
Wakiwa na Isaka wawili.
Okay.
Baadaye tena Ismaili akarudi wapi? Sasa sikia, baada ya hapo Ismaili alienda wapi? Sikia vizuri. Twende mstari wa 13.
Okay.
Ikawa twende 11. Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe.
Ndio.
Naye Isaka akakaa karibu na Beer Lahai Roi. Hivi ndivyo vizazi vya Ishmael mwana wa Ibrahimu, ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia nani?
Okay.
Ibrahim.
Okay.
Yaani Biblia haimpi tena official wa mke.
Okay.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Sasa sikia kwa makini hapa. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nabayosi na Kedar na Abdeel. Abdeel au Waarabu wanaita Abdul.
Okay.
Sikia Abdul, kata mtoto wa Masamia Abduli.
Okay.
Ni Abdeel.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Sawa.
Na Mibsam na Mishma na Duma na Masa. Hii Masa na Hadadi na Tema.
Okay.
Tema ndio hiyo Yashlub ambayo ina karibu na Madina. Sawa eh?
Okay.
Hao ndio wana wa Ishmaeli, na hayo ndio majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, masaidi 12 kwa kufuata jamaa zao. Sikia vizuri.
Okay.
Na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137. Akakata roho, akafa, akakusanyika na watu wake. 18. Wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaelekea Misri kwa njia kwenda Ashuru, akakaa katikati ya ndugu zake. Umeona? Toka Havila mpaka nini? Shuri kuelekea Misri. Kwa hiyo kuanzia mpaka wa Misri kule mpaka huko Havila.
Ndio.
Havila inaingia huku maeneo ya Saudi Arabia.
Okay.
Tuko pamoja mpaka Ashuru, mpaka unakuwa ni mpaka na wa Iraki na bahari ya Sham kuelekea Misri na upande wa mashariki ambao huko ni Arabuni. Kwa hiyo wakaenda kule.
Okay.
Lakini ile kwa wamekaa hapa maeneo karibu na mpaka wa Kanani na Arabuni. Tuko pamoja. Kwa hiyo baadaye wakasogea kule mbele ndio wakaunda haya mataifa ya Kiarabu.
Okay.
Lakini si wenyewe peke yake. Kwa hiyo kuna wana wa mashariki wale sita ambao kuna Midian.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Nao wakakaa pamoja wote wakaitwa wana wa nini? Wa mashariki.
Okay.
Sasa wana wa mashariki hao waliungana pamoja na Ishmael wote wakawa wanapambana na Israeli.
Ndio.
Na kabla ya hapo sasa sikiliza kwa makini.
Okay.
Utaona hapa Yakobo alitoka Kanani akaenda kwa nchi za nini?
Ndio.
Za mashariki. Sikia.
Ndio.
Mwanzo 29 mstari wa kwanza anasema hivi. Kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa mashariki. Kwa hiyo akaja akaoa kule upande wa nini?
Okay.
Wa mashariki kule.
Okay.
Huyo Yakobo kwa mjomba wake.
Ndio.
Mjomba wake hakuwa miongoni mwa wale wana wa mashariki.
Okay.
Sawa eh?
Rabani.
Laban alikuwa ni kizazi kile cha wale wazee wale wa Kiebrania ambao wakati kule wanatoka kule Kaldayo, so walienda pale Haran pale eneo ya Syria.
Okay. Ndio. Ndio.
Kule kuna kikao ukoo bado ulifanyaje? Ulibaki pale. Ukoo wa Naori wa kakake Ibrahimu.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa kile kizazi cha kaka Ibrahimu ndo Yakobo akaenda nini? Akazaa pale. Akaoa pale sole.
Okay.
Kile kizazi. Sasa hao wana wa mashariki sasa wakaenda zao wapi? Maeneo yote ya mashariki ya kati unayoona hayo.
Ndio.
Ndio yakaunda kizazi cha Ibrahim cha wana wa mashariki ambao ni wale sita na Ishmaeli.
Mheshimiwa.
Ila si hao si Waarabu pekee.
Okay.
Swali lako linakuja paje, wanakuja Waarabu?
Okay.
Nikujibu sasa.
Ndio.
Au unauliza swali lingine kama hujataka kujibu.
Hapo hapo kwanza tuendelee kwanza.
Tuna hapo hapo. Wanakuwaje Waarabu? Huku baba yao walikuwa si nani? Si Mwarabu.
Si Mwarabu. Ndio.
Kwanza hamna kizazi kinaitwa Arab kama kizazi.
Okay. Okay.
Unanielewa vizuri hapo?
Hapo nakuelewa.
Kwamba hakuna anaitwa baba anaitwa Arabu aliyezaa wa Arabu.
Okay.
Neno Arabu limetoka na neno la Kiebrania Araba.
Okay.
Lilikuwa ni jangwa ambalo lipo katikati hapa ya Misri, Iraki na mpaka Saudi Arabia hapa kwa leo. Kwa hiyo watu ambao wanakaa pale waliitwa Waaraba au Waarabu, yani watu wa jangwani.
Okay. Kwa kifupi Waarabu hawapo, ni kwamba kuna watu wa jangwani, yaani ni wale wale watoto wa Ibrahimu ambao walienda jangwani.
Na si tu wa Ibrahim tu.
Kuna watoto pale Waarabu, kuna wale Waarabu wa mapema wa asili ni wa Yemen
Okay. Okay.
ambao ni ukoo wa Yoktan.
Na Yoktan naye anahusiana na Ibrahimu au hapana?
Na Yoktan ni babu ya kina Ibrahimu.
Babu wa kina Ibrahimu.
Ndio.
Okay.
Ni babu wa juu sana. Kwa sababu yule Eberi ambaye ni mtoto wa Shemu alimzaa nani? Tumeona alimzaa Arfaksadi.
Ndio.
Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi. Eberi akamzaa Peregi pamoja na Yoktan. Sasa huyo Yoktan, sasa kutoka Eberi mpaka kwa Ibrahimu hapa, sawa? Au Yoktan kuna vizazi kama vitano.
Okay.
Sawa eh? Sasa yule Yoktan alienda akakaa maeneo ya huko mashariki. Ndio Yemen wale. Sasa wale wa Yemen ndio walikaa kule miaka mingi kwa sasa Ismaili anakuja pale anakuwa ni mgeni tu. Wale wana mashariki. Na Kiarabu wale ndio kuwa ni wazee wa Kiarabu wenyewe. Sasa na uthibitisho lakini si mnaonga mdomo.
Okay. Sawa.
Sasa mimi nakupa uthibitisho kwa kitabu cha Waislamu.
Okay.
Sawa eh?
Sawa.
Ingawa wamekopi vya Biblia, hii kitabu kinaitwa Al-Laiki Al-Maktum. Tamko eneo la Waarabu. Huu ni ukurasa wa kwanza.
Ndio.
Nasema hivi, tamko Arab maana yake katika lugha ni majangwa.
Ndio. Okay.
Sehemu kavu na ardhi yenye ukame ambayo haina maji wala mimea.
Okay.
Sasa je, nani alimpeleka pundamilia kuwa huru au sio?
Okay.
Pundamilia anaishi katika sehemu za nyika, jangwani.
Ndio.
Mbona maandiko yanavyosema eh? Kwa hiyo wale watu wa jangwani ndio waliitwa Waarabu. Hata leo kama babu zako ongeishi kule na wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa Iringa.
Kama watu wa Iringa, Wahehe, mngekuwa kule mzaliwa kule Arabuni kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi mkiitwa nani?
Waarabu.
Waarabu. Kwa hiyo Waarabu si rangi.
Okay.
Siko pamoja. Ni watu wanaoishi kama Watanganyika. Kwa hiyo kuna baba anaitwa Tanganyika.
Okay. Hapana.
Ila tunaitwa Tanganyika kwa sababu kuna nchi inaitwa nini? Tanganyika. Kwa hiyo lile eneo likaitwa Arabu, jangwa.
Okay.
Umenipata vizuri? Sasa ila wale wazao wa Yoktani ambao waliunda zile dola za Kiyemen.
Hapa nakupata. Ndio.
Hata Waarabu wenyewe wanaamini kwamba watu wa Waarabu wa asili, yani watu wa asili katika jangwa lile ni watu wa Yemen. Na walikuwa na ile lugha nini ya Kiarabu ambacho kinaongelewa leo.
Okay. Okay.
Sasa hata Ishmaeli alikuwa hajui Kiarabu. Wanasema Ibrahim alikuwa ni Mwarabu. Wanasemaga hivyo eh?
Ndio.
Ibrahim alikuwa Mwarabu.
Lakini tunaweza tukasema alikuwa Mwarabu kwa sababu alikuwa anaishi jangwani.
Kuishi jangwani Ibrahim.
Okay.
Kanani si jangwa. Kama ingekuwa ni jangwa ingeitwa Araba.
Okay.
Lakini akasema akapotea katika jangwa la Parani.
Okay.
Sawa? Maana kuna jangwa. Lakini Kanani haikuwa jangwa, Kanani ilikuwa ni nchi nzuri. Wala Iraq haitwi, ushasikia Iraq inaitwa Arabuni?
Okay, Iraq sio Arabuni.
Si Arabuni. Sema tu kuna Arabu walihamia pale. Au Syria ni Arabuni.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Hapo nimekuelewa.
Kwa ile jangwa likaitwa Araba. Sasa sikiliza kwa makini. Kwanza tusome, hebu nisomee kwanza 14 13
Kitabu gani?
cha Mwanzo.
Mwanzo 14. 14 mstari wa 13. Anasema 13, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania aliyekuwa akikaa katika karibu na mialoni ya Mamre.
Ya Mamre.
Yule Mwamori.
Natosha.
Okay.
So, umesikia Ibrahim alikuwa nani hapo?
Okay, Ibrahim Mwebrania.
Mwebrania. Mwebrania.
Okay.
Babu yake anaitwa Eberi ambaye azacho kizazi cha Ebrania. Kwa hiyo wanaongea Kiebrania,
Okay. Okay.
si Kiarabu. Sasa sikia Kiarabu, kwa hiyo Ishmaeli ni nani? Kama babake ni Mwibrania atakuwa ni nani? Ni Mwibrania.
Mwebrania. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hata wale sita walikuwa ni nani? Waebrania. Sema walivyotengwa wakaenda kule wakajichanganya na vizazi vya kule. Sasa sikia Ishmaeli Kiarabu anajulia wapi? Na kusomea hapa. Hichi kitabu lake ni Maktum sura ya 8. Nasema hivi, ama kuhusu msafara mitatu mingine Bukhari amepokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upokezi wake, na ufupi wa kisa hicho ni kwa kuwa Ishmaeli alipokuwa na kujifundisha lugha ya Kiarabu kutoka kwa kabila la Jurhum, walimpenda sana na hivyo walimwozesha mwanamke. Hii ni kitabu cha Uislamu. Kwa hiyo Ishmaeli alijifunza Kiarabu kwa nani?
Kwa hiyo je.
Jurhum, kabila la Jurhum ambao ni wa Yemen hao.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo Kiarabu hiki hakikuwa lugha ya Ibrahimu.
Tupo pamoja. Okay.
Sasa wanadanganya watu, oh, Ibrahimu alikuwa anaongea Kiarabu, sio Adamu alikuwa anaongea Kiarabu. Kiarabu ni lugha ambayo ni lugha tu ambayo zinazuka pia kama Kiswahili kilivyozuka.
Okay.
Sawa eh?
Kwa Ismaili akajifunza Kiarabu. Kwa hiyo uzao wake wa Ishmaeli ukapoteza ile identity ya Kiebrania.
Okay.
Kwa hiyo wakajichanganya kule na wakawa Waarabu mpaka leo. Mata hichi kitabu kinasema hivi, kuna Waarabu wa asili, sikia hapa, imetengwa hapa.
Ndio.
Hichi kitabu ukurasa wa 3 unasema hivi, mataifa ya Waarabu: 1, Waarabu walioangamia; 2, Waarabu wa asili; 3, Waarabu waliostaarabika.
Ndio. Okay.
Kwa Waarabu waliostaarabika ndio unaongea ni uzao wa nani? Wa Ishmael. Tuko pamoja?
Okay.
Lakini Waarabu wa asili ni wale wa nini? Na ndio wale unaokuambia uzao wa Yoktan. Na hapo umesema hivi, sikia. Hawa jamaa wanajua sio na copy na kupaste.
Okay.
Hawa Waarabu wa asili sema hawa ni Waarabu waliotokana na uzao wa Yarub bin Katan. Wanaitwa Waarabu wa Kantan.
Okay.
Tuko pamoja? Kantan.
Ndio.
Kwa ndio ile tumesema nini Yoktan. Kantan ndio Yoktan. Nilikuwa nakuambia sasa Yoktan.
Okay.
Ndio Waarabu wa asili. Kwa mimi siongee pumba.
Wasi.
Tuko pamoja paka hapo eh? Sasa wao wazao wa Ishmaeli wanajua sasa ni Waarabu tu waliostaarabika kwa maana gani?
Sawa.
Ni kizazi ambacho kilijichanganya wapi? Kule.
Okay.
Kikaishi kule, kikaoa kule, wakazaliana kule mpaka nao wakawa wao Waarabu. Ndio maana wana koo zao na wanajuana. Na wanabaguana pia.
Okay.
Sio wamoja Waarabu kama unavyofikiria.
Okay.
Tuko pamoja paka hapo eh?
Hapa tupo pamoja.
Sasa au walivyokuwa sasa ndio hapo kizazi kwa kimekatika. Hao wazao wa Isaka wakaendelea kutunza agano la nani? Ibrahim.
Okay.
Wakuwa wanaongea Kiebrania, lakini sasa kuna kaugomvi ambako mama wazazi wao walianzisha mama bibi zao Isala na Isaka.
Okay. Okay.
Tuko pamoja paka hapo?
Tupo pamoja.
Hebu soma Wagalatia 4 mstari wa kuanzia mstari wa 28 kuendelea.
Mstari wa 28 anasema, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Ndio, endelea mpaka 31.
Okay. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo kwa sasa.
Andiko limeisha.
Bado linaendelea huko. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hata rithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana
Umeona ule wa mwili alimuuzi ule wa nini? Wa roho.
wa roho.
Sasa kumuuzi maana yake usema kwa English ni persecute, ni kumtesa.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Okay.
Persecution kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amina bwana, wewe unaogopa nini? Au ushasilimu nini siku hizi? Kwa hiyo issue ni kwamba kuna kimbembe hapo.
Okay.
Kimbembe cha kizazi. Kwa hiyo wana wa Ishmaeli na wana wa Isaka hawapatani.
Okay. Okay.
Hawapatani. Hata wale wana wa kiroho. Waislamu ni wana wa Ishmaeli wa kiroho.
Okay.
Ndio maana Muislamu yote iko upande wa Waarabu.
Yupo upande wa Ishmaeli.
Ushaona Muislamu anampenda Myahudi?
Sijui sasa, ila najua hapana.
Humu tu kwenye kitabu Al-Laikal Maktum, mwishoni Muhammad anakata roho, anawalani Wayahudi
Ndio. Ndio. Okay.
na Wakristo.
Okay.
Anawalani iko nukuu. Na kuna sema kusoma kitabu kile cha Bukhari Malam, ukurasa wa 400 nafikiri 49.
Okay. Ndio.
Umar anasema kwamba alimsikia Mtume kwamba akisema kwamba awafukuze Wayahudi wote na Wakristo katika bara Arabu.
Okay.
Mbona huo ugomvi huo? Biblia iongopi. Hata hii vita wewe umeshuhudia Irani na Israeli.
Ndio.
Waislamu wamekaa upande gani?
Wapo upande wa Irani. Lakini Irani sio Waarabu mnasema?
Ila sina Waislamu.
Okay.
Ile tumesema Uislamu ni watoto wa kiroho wa Waarabu.
Okay.
Tuko pamoja paka hapo eh? Na kwa nini Wakristo wanakaa upande wa Israeli?
Okay.
Ingawa Waisraeli pia si Wakristo. Hiyo ieleweke. Si nini?
Sio Wakristo.
Si Wakristo wa Israeli.
Okay.
Ila sasa Yesu wakati wanamsulubisha Yesu, Yesu akasema Baba wasamehe kwa kuwa wajue nini walitendalo.
Ndio. Watenda.
Kwa Yesu aliwasamehe. Sasa na Yesu ni Bwana wa nani?
Okay. Wa Israeli manake. Wa Wakristo ndio.
Ni wa Wakristo. Si ndio Bwana wa Wakristo?
Ndio.
Alafu Bwana wa Kristo amesema wasamehe nani?
Waisraeli, Wayahudi.
Wayahudi, si waue, wasamehe Wayahudi kwa kuwa hawajui nini walitendalo.
Okay. Walitenda.
Sasa wewe Mkristo utaenda kuwaua Wayahudi?
Hapana.
Inabidi usimame kwa msimamo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Na zingatia kitu kimoja. Si kwamba Mungu amewaacha Waisraeli kama watu wanavyofikiria.
Okay.
Hajawaacha. Wenyewe umemwacha Mungu kwa kumkataa nani? Mwanawe.
Okay.
Ila Mungu hajawatupilia mbali.
Kuna wakorofi Wayahudi, hao jamani wakorofi toka zamani. Yaani ukorofi, nikikupa stories za Biblia za ukorofi, leo wanasema kwamba Wayahudi hao ni wanafanya mambo ya ushoga, si ndio?
Ndio.
Tunasemaga hivyo.
Ndio. Na tunasema kuna makao makuu kule.
Hawakuanza leo. Washafanyaga ushoga hapa kwenye hekalu la Bwana la Sulemani.
Okay.
Tuje siku moja tu tuongelee kuhusu ukorofi wao.
Okay.
Hiyo si hoja, lakini bado Mungu aliwaadhibu na bado alienda kuwashikilia. Kwa hiyo mambo unayoyafanya leo ni yale yale tu, ni wakorofi na wapatani na mtu yoyote kwa mujibu wa maandiko.
Okay.
Lakini Mungu hajatoa kibali cha kuwaua. Tuko pamoja? Ila katika aya za Qur'ani zinasema kwamba adui wa Muislamu ni nani? Ni Myahudi.
Okay.
Na vitabu vingine vinavyosema. Sasa sio kuhusu hapa, bali tuweke kama sijaenda kwenye Waarabu, usikie kwa nini Wakristo wengi wanasaidi na Wayahudi. Sawa?
Kwa nini Wakristo wengi wanawasaidia Waarabu? Wanawasaidia Wayahudi wa Israeli. Na wanajiona kama wanavyopigwa Israeli wanapigwa wao.
Sikia sasa nitakuwa. Sikiliza sasa, kwa sababu historia ya kanisa imetokea wapi? Imetokea Israeli.
Okay.
Pale Yerusalemu.
Ndio.
Na wale waanzilishi wa hiyo imani ya Kikristo si ni Wayahudi? Sura ya 11. Hebu fungua hiyo Biblia na usome. Tukasema nasoma mambo yangu mwenyewe. Hebu anza mstari wa kwanza tuone.
Mstari wa kwanza nasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? La hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Abraham, mtu wa kabila la Benjamini.
Endelea.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya?
Tosha kwanza hapo. Kwa Mungu akawasukumia nini?
Mbali.
Kumbe hata Paulo ni nani?
Ni Myahudi.
Myahudi. Katika kabila la Benjamin.
Ndio.
Kwa kama Mungu kama amewakataa, hata Paulo angefanyaje? Angekataliwa.
Ndio.
Petro naye ni Myahudi.
Ndio.
Na wale wengine sio ni Wayahudi. Kwa hiyo Mungu hakuwasukumia, ila kuna baadhi ambao Mungu aliwakataa.
Ndio. Ingawa Paulo tunaona kuna kipindi anajitetea anasema yeye ni Mrumi.
Ndio, ni Mrumi kwa kuzaliwa, alizaliwa Tarso. Ni kama wewe leo uzaliwa Marekani.
Okay.
Unakuwa ni nani?
Okay. Marekani.
Ila mwenye asili gani?
Tanzania.
Mwe.
Ndio, mwewe wa Tanzania.
Unasikia kwamba hata Elon Musk wanagombana na Obama na Trump sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Elon Musk ni South Africa.
Okay.
Si ndio?
Ndio.
Na South Africa ni watu wa asili ya Netherlands kule. Wa Dutch.
Okay. Ndio.
Umenipata?
Ndio.
Kwa sababu kama au kusikia wa Marekani wenye asili ya Afrika.
Okay.
Kwa hiyo Paulo alikuwa ni Myahudi, ni Mrumi mwenye asili ya nini? Ya Kiyahudi.
Okay.
Umenipata? Hata leo unaona kabisa imeingia vizuri itakuwa.
Nacheka kwa sababu tumetoka kufanya kipindi hapa karibuni tu kwamba bwana huyo Paulo mbona ni Paulo ni Mrumi, na hata yeye mwenyewe kwa kinywa chake anakiri wala sio Myahudi. Warumi walimtuma tu kwa ajili ya kwenda kunani kuleta huo Ukristo.
Sasa huyo atoe uthibitisho sasa.
Si ametoa uthibitisho kwamba Paulo ametamka hayo maneno kwamba mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Ndio amezaliwa wapi?
Okay.
Rumi. Sababu jimbo la Tarso lilikuwa chini ya nini?
Ya Warumi.
La Warumi na Kilikia ambayo ni Uturuki ya leo. Tuko pamoja?
Okay. Kumbe hata sio Urumi kule kwenyewe.
Sio Rumi kwenye pale Uturuki pale.
Okay.
Ndio ilikuwa jimbo la nani? La Warumi. Na to jamaa akamwambiaje? Na mimi uraia niliupata kwa gharama kubwa. Kwenye ile andiko la soma jamaa.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Kwa maana kuwa raia wa Kirumi zamani kulikuwa kuna faida kubwa. Kwanza ulikuwa hukumiwi.
Okay.
Yaani wewe ukienda kwenye mahakama unapita huku, wewe Mnyarukoro unapita huku.
Ndio.
Hata leo ukiwa raia wa Marekani, ukienda pale ubalozini, kuna mlango wa Marekani na kuna mlango wa chimba chumvi.
Ndio. Okay.
Nyinyi wa chimba chumvi. Na wa Marekani ukiua raia wao hapo watakuumiza.
Okay.
Ndio maana nataka kufanya vita sehemu sema raia wao wafanyaje watoke. Wana protect raia wao. Kwa hiyo Warumi nao walikuwa wana protect nini?
Okay.
Raia wao.
Raia wao. Okay.
Hata Wayahudi unaona Wayahudi wengi wana uraia sehemu hizi.
Ndio. Ndio.
Mtu ni raia wa Marekani, ni raia wa Israeli kwa asili.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hiyo ni tabia yao toka zamani Wayahudi. Wayahudi wametawanyika duniani kote. Ndio maana kusoma kwenye Biblia hata Nehemia alikuwa Wajemi.
Okay.
Anamtumikia mfalme Artashasta.
Okay.
Baada ya kuomba ruhusa aende kuzika, kutembelea makaburi ya baba zao. Kwa hiyo Wayahudi ndio wako hivyo siku zote.
Okay.
Wametapakaa. Hata huyo mtu mmoja Maimonides bin Moshe.
Ndio.
Huyo ni Myahudi mmoja, kwa daktari mkubwa sana karne ya Uislamu hapa.
Ndio.
Alikuwa ni daktari wa mfalme wa khalifa wa pale Misri.
Ndio.
Lakini ni mzaliwa, si mzaliwa wa Israeli, mzaliwa kule kule Warabuni, lakini ni Myahudi.
Ndio.
Lakini amezikiwa Israeli. Ndio ametunga zile sheria 10, si amri 10, sheria 10 za Kiyahudi ambazo zinaongoza Wayahudi wa leo. Huyo tuko pamoja. Sasa hiyo ni jambo lingine.
Tuko pamoja.
Sasa tuendelee hapa.
Okay.
Msoma mstari wa 13.
Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuwaokoa baadhi yao.
Ndio. Kwa anawatia nini?
Wivu.
Wivu. Endelea kusoma na andiko.
15 anasema, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa?
Umesikia vizuri hicho kitu?
Okay.
Wewe umekielewaje hilo andiko?
Nimeelewa kwamba kwa vile kama kutupwa kwao tu kumeleta upatanisho, je, wakikubaliwa si ndio italeta kabisa uhai hata baada ya kufa kwao?
Mwisho wa dunia.
Ndio.
Kwa maana wajamaa walimkataa nini Yesu akatupwa. Huo ndio ukweli. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Lakini swali linakuja kwamba je, kama tu kutupwa kwao kumeleta faida kwa ulimwengu, kwamba Wakristo wa mataifa wakaingizwa katika imani.
Okay.
Tuko pamoja? Na urithi ule ule ambao walikuwa nao Wayahudi. Sasa kukubalika kwao, je, hakutakuwa ni mwisho wa dunia? Kwa hiyo Wayahudi wamepata ugumu leo sababu ya kumkataa nani?
Okay.
Masihi.
Okay.
Tuko pamoja? Ila kuna wakati watamkubali Masihi hawa.
Okay.
Ingawa wanasema wao si Wayahudi, sijui nini, Wayahudi ni black, ni watu weusi, sijui nini, ni Wakushi. Hiyo ni mada nyingine.
Okay.
Hiyo ni kuna uongo unaendelea yuko pale. Kama wewe ni Mkushi tuoneshe wewe, kama ni Myahudi wa Kikushi tuonyeshe, je, babu zako walikuwa wanashika maandiko gani?
Okay.
Huo utamaduni wa Kiyahudi mnao?
Okay.
Tunakujua wewe ni mwewe bwana. Au si wewe ni Msimbiti.
Okay.
Ulikuwa unakula, unakunywa damu, unakula mafuta. Wayahudi kwa asili hawanywi damu wala wale mafuta. Wewe ukichinja ng'ombe, si unakula mpaka mafuta? Nipe nyama mafuta. Myahudi ale mafuta.
Ndio.
Anaibadilika ile nyama, nanywe damu. Makabila mengi ya Kiafrika walikuwa wanakunywa damu. Uongo kweli?
Kweli.
Tuko pamoja?
Kweli kuna watu mpaka leo wanakula kisusio kule kwetu.
Kisusio kule kwetu na kule na Myahudi daima hali vyakula najis.
Okay.
Myahudi hali nguruwe.
Okay.
Piga ua. Hiyo ni kizazi chao na urithi wa kizazi chao. Wakati kipindi cha vita vya Makabayo, Wagiriki walivamia pale Israeli, Yerusalemu.
Ndio.
Wakamkamata Rabi Elieza, anaitwa Rabi Elieza. Wakachukua nguruwe wakataka kumlisha nguruwe kwa lazima. Jamaa alikubali kufa ila nguruwe isiingie mdomoni mwake. Si kama Waislamu wanasema kwamba ukiwa na njaa kidogo piga riziki ili usishibe, si ndio?
Ndio.
Lakini Myahudi hata awe na njaa hawezi kula nguruwe.
Na tunavyosemaga wa Agano Jipya, hata wale wa Agano Jipya nao hawali, kwa sababu tukiongeaga na Mwalimu Mwankema anasema Agano Jipya hivi vyote vilimalizwa.
Petro katika sura ya 10 ya kitabu cha Matendo aliletewa nini?
Ndio.
Shuka la wanyama najisi.
Ndio.
Afa akamwambia chukua, chinja ule. Sema hasha Bwana, sijawahi kula kitu kichafu wala nini? Najisi. Na ukisoma ile sura ya 7 kitabu cha Marko, wanasema kwamba Yesu alifanyaje? Alitakasa vyakula vyote.
Ndio.
Sasa ilikuwaje Petro akakataa kule mbele? Hiyo ni lugha tu ya kutokuwa na uelewa ambao wanasema hivyo. Kama ni Mwankema ashasema hivyo, ni upungufu wa uelewa. Lakini Myahudi hata Paulo mwenyewe hajakula nguruwe. Wala mitume wa Yesu hajakula nguruwe.
Okay.
Swala ile unachukua ile mambo ya hoja ya kula vyakula vya vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, wanaingiza nguruwe. Pale hoja ilikuwa inaongelea kutoa kuchukua chakula katika maeneo ya matambiko.
Okay.
Si habari ya kula nini? Nguruwe au kitimoto. Ila mtu ambaye anasema kitimoto kwamba Mungu anasema tule vyote, mwekee nyoka kama atakula. Mwankema mwambie kama ale kinyonga kama atakula.
Sasa anasema kiingiacho ni haramu. Ili mleteacho msijiulize ulize, kuleni, kwa sababu vyakula sijui viingilie utumboni vyaenda chooni, bali loni habari.
Sasa huyo mtengenezee. Hapo juzi tu hapo kuna sehemu Ubungo walimshika jamaa anachoma mishikaki ya paka. Alipigwa sana. Na waliompiga na wafahamu wengine ambao wanafikia kwamba kiingia si nini?
Okay.
Najisi.
Si najisi.
Kwani wewe umpige yule mtu na haki yake kuuza paka, na unasema andiko linakuruhusu kwamba na kitu kinaliwa? Kwani umpige? Ni kitu ambacho mnyama ambaye anaonewa hapo. Hoja zote za kula vyakula hivi anayelengwa ni nguruwe.
Okay.
Mwingine tu wewe ndio tuandaa ranchi ya nyoka na kinyonga. Afu muite Mankemwa. Mwankemwa atatoroka nakwambia. Hawezi kula. Au sio? Ila tuachane na hayo. Hiyo ni mada nyingine leo tuizungumzie pia kama inawezekana.
Sawa.
Sasa endelea na andiko.
Okay. 10.
Soma mstari wa 28 sasa. Sikia kwa nini sasa Wakristo wanakuwa wanakubaliana na wanapenda Wayahudi,
Sawa. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu.
Tulia kidogo. Kwa habari ya Injili tumekuwa maadui?
Kwa ajili yetu.
Yaani Myahudi kumwambia Injili mnakosana.
Okay.
Hata wanakutemea mate, anataka kwa kupiga. Endelea.
Bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana kwamba walichaguliwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu. Na wametoka manabii kwao.
Okay.
Na kati yao wametoka nani? Yesu. Na wao ndio walipewa maandiko matakatifu. Sasa kwa habari kule kuchaguliwa wamekuwa ni wapenzi wetu.
Ila kwa habari ya Injili si ni maadui? Ni maadui. Hata Qur'ani inasema, lakini Wayahudi ingawa ni maadui na Wakristo, sawa? Kwenye swala, kwenye eneo la Injili. Lakini kwa habari ya mambo mengine nje ya Injili wameshikamana.
Ndio. Okay.
Uongo kweli?
Kweli.
Hata Qur'ani inasema hivi, Mayahudi na Makristo na Wakristo wana urafiki wao kwa wao.
Wow.
Sasa kwamba nyinyi Waislamu msifanye urafiki na Mayahudi na Wakristo, maana wao ni marafiki wao kwa wao. Qur'ani inakiri.
Okay.
So kwa Wakristo tumepewa jambo moja tu. Tuwaombee Wayahudi ili waiamini nini?
Ndio.
Injili. Sasa turudi katika hoja yetu ile ya Waarabu sasa.
Okay.
Sasa tumechepua kidogo, tumekuja kuangalia kitu cha maana hapo.
Sawa. Sawa. Natamani turudi sasa kule kwa Ishmaeli. Ameenda hivyo, tumejua mpaka alikwenda kuishia, mpaka amekuja kufa na miaka yake 134, 35, 37.
Sasa saba.
Sawa.